Kuisoma anasema, Sheikh, kuna msikiti kule Mikindani ukipiga adhana mtu mgeni unazimwa sauti, kwa nini? Baba Rujaina Likonde Nehelianya. Sasa wewe ulijuaje Baba Rujaina?
Kwamba unazimwa sauti.
Maana
Ni mipango ya kuwaharibia tu watu wenye msikiti wao huo, lakini sidhani kama kuna watu wanazimana sauti. Sauti hiyo anakuzimaje zimaje sasa? Kuna mjomba wangu mmoja anaitwa Muhidini Chobo, maarufu sana kwa kupiga mdadi. Sasa mwaka fulani akatoka Rufiji akaja huku kupiga mdadi huko maeneo ya Kilwa huko mpaka huko Mtwara. Sasa karudi kule sauti haitoki. Sasa wameniroga bwana. Unajua mjomba, hapana, nilipiga mdadi sio kawaida. Sasa nikamwambia mjomba, amekuroga nani? Umepiga makelele mpaka sauti imekauka. Wewe kula hapo tangawizi siku mbili. Mara akawa anaongea kama kawaida. Naambia mjomba, unaleta mambo ya kishirikina hapa bwana. Wewe umedhikiri kwa kupiga makelele mpaka sauti imekauka. Sasa kifua kimekubana, unasema umerogwa. Kwa hiyo wewe kama ulitoa adhana kwa sifa, kwa kukamua sauti ambayo huna, lazima utapata matatizo, na hivi utapelekea kusema kwamba bwana amenikausha sauti, kumbe ni wewe mwenyewe ulikosea mipango.